Swala la wewe ni mtu wa principle, na tangu umeondoka Chadema umesema kuna maisha nje ya siasa. Umepata fursa kwenda kumtembelea mwenyekiti ambao ulikuwa mwenyekiti wako Freeman Mbowe?
Bahati mbaya tangu nimerudi kwanza sijaenda kutembea popote. Kama nimekwenda benki kwa sababu nililazimika kwenda benki. Huyu bwana rafiki yangu nimemtembelea. Nishakuja ofisini kwako bwana. Mimi na wewe ni wa leo. Niambie tu kubenea, mimi na wewe ni wa leo.
Tuendelee kwanza.
Sasa kwa hiyo swala la kwamba umemtembelea mtu, mimi nina principle. Na naomba niseme katika masuala yaliyoko mahakamani, ninaona kwanza kuna sura ambayo inatumika ya kugeuza kwenda kule mahakamani kama sehemu ya siasa, kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Kwa hiyo sikuenda kwa sababu sikubaliani na principle inayotumika ya kwenda kule, alafu mnatoka pale mnaanza kwenda kujipiga picha na mko kwenye mitandao. Hii ni siasa. Mimi sichezi siasa. Mimi nikienda kumtembelea Mbowe nitamtembelea Mbowe. Najua nyumbani kwake, nitaenda hata kwa watoto wake nitawaambia jamani poleni. Sawa? Lakini sitafanya kitendo hiki ambacho nakiona kwenye mitandao. Mimi huwa sizungukagi na I'm a very straightforward person. Sitaki kufanya kitendo cha Mbowe kuwa gerezani leo kwamba niende na mimi nikaonyeshe pale kwa hapana. Swala liko mahakamani, naachia mahakama. Kama ni kumwombea Mbowe nitamwombea kwenye nafsi yangu kwa ibada ya dini yangu, ili Mungu atende haki, kwa sababu tunachoomba pale ni haki itendeke. Hapa mpaka saa hizi kuna mtu anajua kwamba lile swala na ninaona na naomba niseme, mimi huwa sizunguki. Naomba niseme niliudhika tangu siku ya kwanza na maneno Mbowe si gaidi. Nyie ni nani kusema Mbowe si gaidi? Popote duniani wapi unakuta wananchi, swala liko mahakamani, wananchi wanajitokeza wanasema huyu si mhalifu. Wanaachia kwenye chombo ambacho ndio chombo cha haki kitoe kauli, sio wananchi. Sio kama mnanielewa? Ndio principle. Kwa kama principle mimi siwezi leo nikasema tu kama wanavyofanya wengine. Kwa hiyo sikuenda kwa sababu ya hizo principle. Unaweza kukuta ziko principle mbili tatu hapo. Lakini sina chuki na Mbowe, wala hatuna uadui. Na wala sio kwamba mimi na Mbowe hatujawahi kukutana. Tumeshakutana mimi na Mbowe pale airport mara kadhaa, tumekumbatiana, tumesalimiana, tume exchange telephone number. Na hapo baadaye hakuna hata mmoja aliyepiga simu kwa mwenzake. Lakini haina maana ya kwamba sisi tuna uadui. Hapana.
Anaifungua nchi kiuchumi. Vipi kwenye nyanja za siasa? Kwa maana ya usawa wa vyama kufanya shughuli zake.
Hapo sasa umekuwa mchokozi, lakini mimi nadhani tuna mambo mawili. Mheshimiwa Rais anafungua nchi kisiasa vile vile. Kwa sababu kwanza katika mkataba niliousema, kwa mfano unapozungumzia hiyo Lome Convention, baadaye ikageuka ikawa Cotonou Lome Convention, na sasa inakuja kwa sura ya EPA. Sasa bahati nzuri, sijui kama mnafahamu, mimi kwa miaka toka 1997 mpaka 2000 nimekuwa mjumbe kwenye bunge la EU nikiwasilisha bunge la Tanzania. Sina hakika kama wangapi wanaikumbuka hiyo. Sasa kutokana na hiyo, ni katika mikataba ile, moja ya kipengele cha mkataba inazungumzia swala la demokrasia. Na moja ya kipengele cha kuondolewa katika yale yote ambayo yanapatikana kutokana na mkataba huo, iwe ni fedha, Na ukumbuke kwamba tuna fedha nyingi sana zinakuja kutoka kwenye kitu kinaitwa EDF. EDF ni European, fedha zinazopatikana kupitia European Development Fund ambazo zimetolewa kwa nchi za Afrika, Caribbean na Pacific, na sisi Tanzania ni memba. Sasa hizi hela zote zinapatikana iwapo unafuata yale masharti tuliyokubaliana kwenye mkataba. Sasa kama tulitetereka mahali na tukasimama au tukasimamishwa, sasa ikishafunguliwa tunaendelea mbele. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Kuna watu wanasema tusiendelee kukopa sana, tusifanye. Mikopo mingine ni haki yetu. Mikopo mingine ni haki yetu kwa sababu tuna mkataba. Unapokuwa na mkataba wewe si omba omba. Tunapoenda sisi kupata fedha kutoka EU, sisi sio omba omba. Tunapata fedha ambayo ni haki yetu kutoka kwa partner wetu. Sasa ukishakuwa partner na mtu, huyu tena omba omba. Kwa hiyo naiona kwenye mitandao mbalimbali, lakini nafikiri ni watu ambao hawajui misingi, hawajui background ya tulikotoka huko nyuma, na haya mambo ambayo tunayo leo watu wanafikiri ndio yanaanza leo. Kwa hiyo mama ameendeleza. Na juzi nimemwona akiwa Belgium, amekutana na mabalozi wote, na ndio utamaduni siku zote. Rais yoyote wa nchi za Africa, Caribbean, Pacific anayekwenda Belgium anakutana na mabalozi wote wa nchi hizo, kwa sababu yule rais ni kama mwakilishi wa sisi wote katika hiyo. Sasa of course rais wa kwetu anazungumzia maslahi ya kwetu na mama amezungumzia maslahi ya kwetu, na ndiyo tumetoka na fedha na fikiri karibu kiasi ambacho kimetajwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani tumepata. Sasa kisiasa maana yake ni nini basi? Kisiasa kuna majukumu yameelezwa ndani ya ule mkataba. Tanzania inapaswa kufanya nini, Kenya ifanye nini, Uganda ifanye nini, sijui ni Burkina Faso ifanye nini, sijui na nchi za Jamaica zifanye nini. Yale tuliyokubaliana mengi kutoka mwaka 1975 yamekuja kuboreshwa kila miaka nadhani mitano mkataba ulipotazamwa upya. Na mara ya mwisho mkataba huo ulitazamwa pale Mauritius. Ndio mkataba wa mwisho tulionao ambao sasa umeisha mwaka 2020-21. Tunapaswa kusaini sasa mkataba mpya katika kitu kinachoitwa EPA. Sasa vyama vya siasa dunia nzima sasa hivi ndio mfumo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna utaratibu. Lakini nilivyomsikia mama hajasema kitu kupinga, kukataa utendaji kazi wa vyama. Anachotaka ni utaratibu. Na mimi niseme kwa kuishi kwangu Ulaya, hakuna mahali popote kuna vurugu. Vurugu maana yake nini? Nenda Sweden, alafu sema leo naita mkutano maandamano bila kukoma, alafu uone kama hujaingia gerezani. Watu wanafikiria kwamba unaamka tu unachukua. Mimi nimeshapokea maandamano pale ofisini kwangu Sweden, lakini wanajiorodhesha, wanasaini majina kwa majina wanaotaka kuandamana, na ni saa ngapi wanataka kwenda na ni wapi wanataka kwenda, na wanapata kibali na polisi. Sasa kwa kuwa mimi ni balozi, walikuwa wanakuja kwangu kwa sababu Sweden wana mabalozi wanaoitwa mabalozi diplomatic police. Wanakuja kwangu, waliokuja walifikiri kwamba wao ndio wametawala, kumbe polisi walishafika kwangu, wameshakagua eneo, wananiambia wewe unataka wasimame wapi, na wao wenyewe wanaridhika na eneo hilo, wanasimama. Kwa hiyo hakuna kitu unachoita holela. Siasa si holela. Siasa ni utaratibu. Pili, siasa ni principle. Siku zote nikiwa kwenye siasa nilisema siasa ni sayansi. Kama ni sayansi, kuna principle za sayansi. Hawezi kila mtu akaamka tu akafanya anachotaka asubuhi. Hata kwenye familia, baba haamki tu, mtoto akaamka tu, mama akaamka, kila mmoja akaenda kwake. Baba anataka kujua leo nani anaenda wapi, wewe mtoto fulani unaenda wapi, anaenda shule ni upi, na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania kama sisi wa vyama tukitimiza pia na wajibu wetu, tutamsaidia rais ili tuweze kupata kile tunachokitaka. Tukitekeleza kile tunachokitaka. Na toka wakati ule nimesema, nilipoondoka tarehe 1 mwezi Septemba 2015, nilitangaza kwamba Vyama vya siasa kwanza viwe na ajenda, na nikatangaza kabisa kwamba viwe na ajenda inayogusa wananchi. Kuna ajenda zingine zinaweza zikaonekana tamu sana, lakini haiwagusi wananchi walio wengi. Kwa hiyo usifikiri kwamba hao usipowagusa wale na wewe utapata nani. Kwa hiyo sasa mama anapotuambia hebu tukae tujadiliane wote kwa pamoja, mimi nafikiri ndio njia sahihi ya kujenga nchi. Kwa sababu nchi ni lazima tujenge, serikali na sisi. Huwezi kukwepa serikali. Serikali lazima itakuwepo. Huwezi kuikwepa serikali, ni lazima serikali itakuwepo popote pale, hata ya aina gani, hata kwa wale waliojifunza na kusoma vitabu Machiavelli kwa mfano. Machiavelli ni mmoja wa watu waliokuwa wanapenda siasa za vurugu, sio? Lakini mwisho yote na yeye anakubali, anasema lazima uende na utaratibu ulioko. Kwa mimi nakubaliana. Na hata kipindi changu sisi tumegombana sana na serikali, lakini tunagombana kwa principle. Wangapi wanajua mimi na wangapi hawajui? Mimi na Kikwete tuligombana sana jukwani na tumesemana sana, lakini siku moja nikashangaa, siku ya tunafanya fundraising ya CCBRT, natembea na Kikwete kutoka Golden Tulip, sijui kama ni Golden Tulip kule baharini, nafikiri Golden Tulip. Tumetembea kilomita karibu 5 na Rais Kikwete toka Golden Tulip mpaka CCBRT. Watu wanasema sasa mbona uko sasa hiyo ndio siasa. Jua lini unafanya siasa, lini unafanya maendeleo, lini unafanya kazi ya watu. Ukienda tu kwamba mimi niko kwenye siasa, utapotea. Kwa sababu siasa ni kwa ajili ya wananchi. Siasa ni kwa ajili ya kuleta maendeleo. Siasa ambayo hayo sio malengo yake ni siasa batili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.